Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo kwa mara nyingine tena kwa lengo moja, maana hakuna malengo mawili hapa. Lengo la kwanza kabisa ambalo limesababisha niwaite hapa ni kuwapongeza waandishi wa habari wote ambao tulishirikiana nao kwa namna moja au nyingine kwenda kutangaza miradi ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoifanya kwa miaka yake minne ya uongozi wake hapa Tanzania, ambao tumefanya kwa mikoa miwili tu. Tulifanya Mwanza na tukafanya na Geita. Tulionyesha mambo makubwa ambayo kwa miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya Mwanza na Geita, na wananchi wenyewe wakasema kwa kweli kwetu sisi mama hana deni. Lakini waandishi wa habari mliripoti kwa nguvu zenu zote na hatukuwa na ubaguzi wa taarifa yoyote ambayo tulikutana nayo huko. Sasa leo nimewaita kwa sababu kazi kubwa mlioifanya imesababisha kazi kubwa iendelee. Kumbuka tulitangaza tutakwenda mikoa 15, lakini juzi usiku nilipigiwa simu na mtu mmoja anaitwa Musa Mzenji. Yeye ni rais wa timu ya Dar City, ni timu ya basketball, anaitwa Musa Mzenji. Akasema, Baba Levo, nilikusikia ukizungumzia mama hana deni kwamba mnaenda mikoa 15. Sasa mimi nataka muende sehemu 21. Sijui kama tunaelewana. Kutoka 15 hivi nchi yetu ina mikoa mingapi?
Sasa hivi ni 26, lakini imeongezeka.
Imefika 26. Yeye kasema twende mikoa 21. Anaitwa Musa Mzenji. Yeye ni mwanamichezo, ni mtu anamiliki timu ya basketball inaitwa Dar City, timu ambayo sasa hivi ndo inayoenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Akasema chochote mtakachotaka mimi nitawasapoti na nitaungana na makampuni mengine yote ambayo tayari yanawasapoti. Makampuni ambayo yanatusapoti tunayajua kwamba tangu mwanzo tulianza na kampuni ya Jema Auto ambao wanauza magari, ambao wao walisema tutaenda bega kwa bega, lakini tulienda na kampuni ya Magic Builders International, ambao kampuni ya Magic Builders International tunajua kazi kubwa inayoifanya ni kuuza vifaa vya ujenzi ikiwemo White Skim Wall Putty pamoja na Magic Gypsum Board. Kupitia bosi wake anaitwa Balongo alisema twende kwa pamoja. Lakini pia kulikuwa kuna mtu anaitwa King D, King Daz. King Daz. Yeye King Daz anauza vifaa vya pikipiki na yeye pia alituunga mkono. Nakumbuka tuliongea tukiwa tuko Geita, aliweka hela akasema, Baba Levo, nendeni mkayatangaze mambo makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. King Daz ni mtoto wa Kigoma, lakini ni tajiri this time, anauza vifaa vya pikipiki Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia tuliungwa mkono na Mandasi Store, ambao hawa Mandasi Store kazi yao kubwa ni kukopesha simu wa Tanzania, alafu Mtanzania analipa kidogo kidogo. Kwa Mtanzania ambaye hana smartphone this time around ni anakuwa amejitakia mwenyewe, kwa sababu Mandasi Store unaenda pale unapeleka kitambulisho chako cha NIDA au cha kura and then unapewa simu, kisha unaenda kulipa kidogo kidogo, simu unakuwa unaendelea kuitumia. Kwa pamoja hawa walisema tunawasupport kuhakikisha mnaenda kuyatangaza mambo mazuri yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa pamoja tuseme mama hana deni. Sasa wakati tumeanza trial ya mikoa miwili, mambo yakawa makubwa, na ndio maana nimewapongeza vyombo vya habari, na tunaenda sasa season 2, Mama Hana Deni season 2, na tunaanzia Morogoro. Tunaenda Morogoro, tukitoka Morogoro tunaenda Iringa, tukitoka Iringa tumealikwa waandishi wa habari wote kwa pamoja na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, akawaonyeshe Watanzania mambo aliyoyafanya katika jiji la Mbeya na mambo yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika jiji la Mbeya kwa miaka minne ya uongozi wake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa na tunatumia maiki hizi kwa wabunge wote wa mikoa ambao tumeitaja. Morogoro tutaenda wiki ijayo, nadhani safari itakuwa siku ya Jumatatu au Jumanne. Watu wangu wa scout wakishaenda kule wataniambia wamejipangaje, lakini Jumatatu au Jumanne itakuwa ni safari ya kwenda Morogoro. Wabunge wa Morogoro wakina Babu Tale na wenzake, kama kuna vitu wamefanya kwenye majimbo yao wakishirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, tunawaruhusu watu walike ili twende tukamulike kile ambacho kimefanyika kwenye majimbo yao. Wabunge wote wa Morogoro tutakuwa na nafasi pale Morogoro ya kutosha kabisa, siku za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha tunaimulika Morogoro vya kutosha. Tunasema mama hana deni Morogoro, twende tukaone yaliyofanyika Morogoro. Tukitoka Morogoro tutaenda moja kwa moja Iringa. Wabunge wote wa Iringa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tushirikiane kwa pamoja ili twende tukaonesha Watanzania kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Iringa. Tukitoka hapo tutaenda Mbeya. Tutaenda Mbeya na watu wengi sana wametaka kuunga mkono hichi tunachokifanya. Nimepokea masimu kibao kutoka kwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava wakitaka kushirikiana na sisi kusafiri kwa pamoja kwenda tushirikiane kwenda kuyaonyesha yale mema yaliyofanywa na Dr. Samia, sababu wao wanaamini mama hana deni. Lakini waliotia fora kwa kunipigia simu ni wasanii wa uchekeshaji comedy hao ambao kwa namna moja au nyingine kuna muda huwa tunakwaruana nao, lakini wamesema Baba Levo, kwenye swala la mama hana deni tuko tayari tushirikiane naye, kwa sababu katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio tumeona tuzo kubwa za comedian zinafanyika Tanzania, haikuwahi kutokea. Kwa kwetu sisi Dr. Samia Suluhu Hassan hana deni. Kwa hiyo tutakuwa na tutaondoka pia na wasanii wa comedy, lakini pia wasanii wa Bongo Movie. Bongo Movie nimepokea simu nyingi kutoka Bongo Movie, lakini sasa tukasema lazima tutafute watu ambao wako powerful. Ndio mashine hiyo.
Oa.
Mtu wa maana kabisa.
Kabisa.
Mama ana deni au hana?
Mama hana deni.
Ya, basi nadhani umesikia hapa.
Mama hana deni.
Kwa hiyo tutakuwa na baadhi ya watu ambao wataenda, tutaongozana nao kwenda Morogoro, Iringa na Dodoma na Mbeya kwa ajili ya kwenda kuonyesha mambo makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbele yangu kushoto kuna Niva, kulia yuko mwandishi wa habari mkongwe kutoka Global. Yeye kuna kastori kafupi ambako anataka kutuambia kabla sijampa nafasi Niva, atuambie namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan alimgusa Mtanzania, maana anagusa Watanzania kwa pamoja kuhakikisha tunapata tiba, tunapata madawa, tunapata vituo vya afya, tunapata hospitali, lakini anaenda anagusa pia kwa Mtanzania mmoja mmoja. Kwa ufupi sana, naomba unitolee ushuhuda na tutaondoka na vyombo hivi vya habari, tutaenda kwa huyo Mtanzania ambaye umeniambia mambo makubwa yamefanyika, yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwake. Karibu.
Asante.
Naongea kuliko Baba Levo.
Ya, ni kweli.
Vyuma vimekutana. Katika hii swala la mama hana deni, hivi juzi kati mimi nilikuwa katika ziara ya mama ya Tanga. Nimezurura naye kote kule mama.
Yeah.
Nimepata bahati, yani nimeenjoy, nimegundua vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikamwambia Baba Levo, naomba hili tushirikiane bega kwa bega kwa sababu mama kawalipia watu wa vijijini gesi jamani, kama mlikuwa mjui.
Umesikia hiyo?
Vijijini gesi wananunua shilingi 17,000 mtungi mmoja.
Umesikia hiyo?
Yaani kwamba ukinunua 17,000 mama amekulipia 50% kwanza. Kwa watu wa vijijini amesema mwenyewe, nadhani tumeona ile, waandishi wa habari wote mmeona.
Yeah. Yeah.
Si umeelewa? Watu wa kijijini, kama una babu yako, bibi yako yupo kijijini asisumbuke, hawanunui gesi kwa 50,000 wala 60,000. Ananunua gesi kwa shilingi 17,000. Yaani hiyo serikali imeshatoa nusu, ambayo ni mama katoa nusu, na yeye mtu wa kijijini analipia nusu. Umeona mama ana deni katika swala la gesi, kawaokoa na makuni kuni, kufuata mbali kuni na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Cha pili, nimeona miradi iliyokamilika. Tusifichane hapa. Mimi nimesema naongea kuliko Baba Levo.
Yeah.
Ile baba la Pangani da Bagamoyo si Pangani da ile ilikuwa inasumbua sana daraja lile.
Yeah.
Limeisha na ikiwa Trip ya huko Baba Levo tutaenda kuona.
Tunaenda tuna safari ya tutakuwa na safari ya huku ya mikoa ya kusini ambako kaskazini tutaenda Tanga, tutaenda Arusha, tutaenda Moshi.
Yeah. Bwana, huko kila kitu, mabarabara, mashule, mazahanati na kila sehemu ambayo ina usumbufu. Tena uzuri mama anasafiri na mawaziri wake. Wewe vipi? Nataka hii swali kamilike. Dakika 0 hapo kwa hapo. Kwa hiyo mimi ni shahidi namba 1. Ile zura na mama Tanga nzima. Hadi Bumbuli tumeenda huko.
Yeah.
Kwa hiyo hili sasa tunaloenda huko kwenye kubwabwaja, huyu bwana atasubiri.
Yeah.
Mimi waga sinaga bifu langu bovu, wote mnajuaga.
Yeah.
Kwa hiyo wabunge huko, sisi wageni wenu mjiandae, wakuu wa mikoa kama mkuu wa mkoa wa Tanga rafiki yetu sana, ndani mama yetu ambaye na Tanga ambassador wale ndo alikuwa anawajali sana, na hata tukienda tutakuwa anaitwa Batrida Buriani.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani yule mama yani hatari, mchapakazi kweli kweli kwa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo natumai na mikoa mingine tunaenda, kama tunaanza Morogoro, tutaenda Iringa, tutaenda Mbeya.
Yeah.
Natumai huko pia tutakuonekana. Mimi mwenyewe kuna vitu nataka nikavishuhudia ambavyo sijavishuhudia kwa upande wangu.
Yeah, na sisi sasa Niva, namna ambayo tunafanya kazi, sisi tunafanya kazi kama waandishi wa habari.
Ndio.
Sisi tunaenda, kwa mfano umetuambia kuhusu gesi na sisi hatujaziona. Kwa hiyo sisi tunataka twende kule tukashuhudie kama hicho unachokisema ni kweli, and then baada ya hapo ndo tunasema kwamba mama hana deni.
Yes. Hana deni.
Kwa hiyo kazi pekee tunaoifanya ni kwenda kumulika yale ambayo yamesemwa hata kwenye utekelezwaji wa ilani ya CCM ya miaka 4 ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi. Sisi tutafika kwenye mitambo ya umeme.
Ndio.
Tumeambiwa kuhusu umeme, mitambo asilimia 90 imeshawashwa. Kulikuwa kumebakia mtambo mmoja ambao wamesema wanauwasha mwezi huu. Kwa hiyo tunataka twende tukaone, je, ni kweli imewashwa na umeme unaingia mtaani. Tutapata wataalamu watatuonyesha kitu kinachoendelea huko.
Ndio.
Kwa hiyo kazi pekee sisi hatuendi kuongeza chumvi.
Ndio.
Naomba hili watu walibebe.
Lieleweke.
Sisi hatuendi kuongeza chumvi. Sisi tunaenda kusema na kumulika kile ambacho kimefanyika kweli kwenye jimbo, kimefanyika kweli kwenye mkoa, kimefanyika kweli kwenye wilaya. And then baada ya hapo tukiona kimefanyika tunasema jamani, kwenye hili mama hana deni.
Hana deni.
Watu wa Morogoro, Iringa na Mbeya, mama hana deni team inakuja huko. Waandishi wa habari, gari ni waandishi wa habari zaidi ya 50, na sasa hivi tutakuwa na wasanii pia zaidi ya 50, kwa itakuwa ni magari mawili yenye watu zaidi ya 100 ambao ni maarufu na wengine ni waandishi wa habari, kwenda kushiriki kwa pamoja kuona maajabu yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka yake 4 ya uongozi wake. Kwa kifupi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama Watanzania tunashukuru kwa huduma yako, tunashukuru kwa namna ambavyo umekuwa mkweli na muwazi. Kuna namna moja au nyingine unapokuwa mkweli na muwazi, watu wanatumia hiyo hiyo njia kuweza kukushambulia mama yetu. Tumeona umezungumza kuhusiana na kununua umeme kwa ajili ya watu wa Arusha, Moshi, mikoa hii ya kaskazini kwa lengo la kusaidia kustabilize umeme usiweze kuwa unashuka na tazi kama kibatari. Viongozi wengi kabla hujawa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wengi walikuwa wananunua umeme, lakini hatukuwepata kiongozi wa kuja kutuambia waziwazi kwamba tunanunua. Kumbe leo hii ndio tunakuja kugundua kwamba tulikuwa tunanunua umeme tunanunua umeme huko watu wa Bukoba wananunua umeme Uganda, lakini leo ndio tunagundua watu wa Tanga wananunua umeme pia kutoka Kenya. Tumegundua kama tuna mikoa ambayo iko pembezoni ambao tunanunua umeme kutoka nchi tofauti tofauti. Watu wa Zambia pia wanatuuzia umeme kwa ajili ya watu wa Rukwa, lakini hatukuyajua haya. Lakini wewe umekuja mkweli na muwazi, umeweka kitu hadharani, jamani, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hicho ndo tunachokitaka sisi, ukweli na uwazi. Endelea kupiga kazi mama, chochote unachokifanya sisi tutaenda kukimulika kama waandishi wa habari, kama timu ya online TV, kuhakikisha Watanzania wanaona kwa macho yao kazi uliyoifanya kwa miaka 4. Naitwa babake na Levu, Baba P, nikiwa na Niva aka
Mwite Baba Ilham, Baba Iklam, Baba Sam.
huyu tutamshusha Morogoro. Lakini pia nimefurahia historia yako mama yangu Hilda. Nachoweza kusema ni kwamba tutaenda kwenda kumulika tuone, je, hicho unachokihadisia ni ushuhuda wa kweli? Yule mtu kule aende aseme mwenyewe ili tuone kama kweli aliguswa kwa namna moja au nyingine. Kwa kusema hayo machache, ndugu waandishi wa habari, Mama Hana Deni Season 2, Morogoro, Iringa, Mbeya.
Mbeya.
Thank you.